Ndugu yangu kwema?
Mambo poa.
Hongera.
Mungu akusaidie naye pia hongera, nashukuru sana.
Umekuwa mwananchi wa kwanza pengine kuvaa jezi ya Young Africans mpya.
Mimi wananchi toka nizaliwe tumboni kwa mama yangu. Ukivaa jezi ya Yanga unapata nuru.
Eh?
Ukivaa jezi ya Yanga unapata nuru katika maisha yako.
Nuru ushaipata eh?
Na nuru kubwa sana.
Bana, uzi umeuonaje kwanza?
Uzi huu baba. Yaani uzi unaweza kwenda kuchukulia passport kwenda nchi yoyote. Wallahi bila nakwambia.
Kwamba hupati vikwazo
Uwezo kuwa na vikwazo kama hii hapa. Hii kwanza ukiona kama dereva hii uzi leseni tosha. Leseni tosha katika trafiki ukiona hizi.
ulivyotambulishwa mtandaoni na ulivyouona, kuna utofauti mkubwa au iko vile vile?
Sikusikii vizuri dada yangu, unanipa pressure leo.
Ulivyotambulishwa uzi na ulivyouona kwa macho yako na ulivyovaa, umeuonaje?
Yaani kwanza moyo wangu umechenguka, umefurahi, umeenjoy. Leo hata mke wangu nyumbani ajiandae nimtafutie mtoto wa pili.
Kwa nini?
Jezi ya Yanga anaweza kufanya kukaa na nguvu kubwa sana kutafuta mtoto.
Kwamba jezi imeongeza nguvu.
Jezi ya Yanga unaongeza morali ya nguvu ya kula, maisha ya kutafuta.
Kwa hiyo mama leo ajiandae,
Mama ajiandae akatafuta mtoto wa pili.
shughuli anayo leo.
Shughuli anayo kupitia jezi ya Yanga Afrika.
Ah bana, wewe utaivaa kitandani.
Wallahi bila hii jezi. Kwanza hapa nilipo sisikii joto, nimevaa jezi nyingine ndani. Hii jezi ya Yanga iko juu, lakini naona ndani air condition inaingia jezi ya Yanga Afrika.
Kuna AC
Jezi ya Yanga kuna hisia bila kupenda utaitaka tu kivaa.
kwamba unapata kiyoyozi.
Kuna kiyoyozi ambayo Mwenyezi Mungu amekubarikia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hii jezi ya Yanga. Ya, ukichukua jezi ya Simba, ukivaa jezi ya Yanga, jezi ya Simba takataka.
Bei elekezi ni 45,000. Kwa uzi ulivyouona inastahili bei hiyo?
45,000. Tena naomba tupunguzia. Hii jezi inastahili kwa 200,000 mpaka 300,000 kwa jezi hii. Ndio maana watu tunanunua kwa wingi kwa sababu jezi bei rahisi. Watu, lakini bei ya gharama 300,000 400,000.
Designer apewe maua yake. Mnasema kwamba designer wa jezi ni kutoka Ufaransa.
Kwanza huu design wa safari hii, mimi naomba uongozi wa Yanga Afrika wampe tena majukumu ya kutengeneza jezi kama hizi, kwa sababu jezi ina morali, jezi nzuri na mantiki vizuri, iko vizuri kabisa.
Imeandikwa daima mbele nyuma mwiko, yaani nakshi nakshi nyingi.
Unajua siku zote daima mbele nyuma mwiko. Mtu akipenda nyuma ujue ndo anakunyaga.
Tena
Sasa tumwage vinyesi bwana. Jezi ya Yanga maisha mbele. Haturudi nyuma, maisha kusonga mbele.
mnasonga mbele. Bana, huu uzi na kikosi mlichokisajili mnawaambiaje watani?
Yaani kwanza hii jezi hata wachezaji wenyewe wakivaa wana enjoy. Hii jezi inaendana na usajili uliokuwepo.
Usajili wenu wapita Shalulile, Ngoma,
Yaani usajili huu hapa, mimi naomba mechi ino, kama ikiwezekana mechi ya nani Yanga Day watoke Barcelona.
waite Barcelona
Kwa sababu Yanga ni timu kubwa, usajili mkubwa.
hawaweza.
Barcelona kitu gani wao wana miguu miwili sio miguu miwili mgoba.
Ah, pita
Wanapumua kama sisi tunapumua, kwani tuweze? Wao wameshindwa, wanawezaje sisi tushindwe?
Barcelona kina Lamine.
Barcelona ni hii, Barcelona si Yanga Afrika. Young African Sports Club mabingwa historia katika nchi ya Tanzania.
Bana, uzi wa wenzenu ulipotoka pia mambo yalikuwa
Uzi gani dada? Kuna uzi na jezi bwana. Uzi wa kushona nguo, hii ni jezi.
ule wa kwao watu wanaushangaa bana.
Ule uzi wa kushona nguo, hii ni jezi. Watu wa Yanga wana enjoy bwana. Wakiushika na enjoy. Ukiushika jezi ya Yanga unaweza kupata hela.
Ukishika kwa niishike,
Jezi ya Yanga kwa unapata hela. Kama bosi wako ukienda kuvaa jezi ya Yanga, umfuate bosi wako yeyote katika nchi hii, muombe mkopo anakupa kupitia jezi ya Yanga.
kwa nishike jezi pengine na baraka.
Ukishika unapata baraka zote kupata jezi ya Yanga.
Shukrani sana.
Asante, Mungu akubariki. Naitwa Chavala Michael Simbirigunga Michael Lumato.
Sielewa.
Naitwa Chavala Michael Simbirigunga bana mtu Lukule Lumato. Mnyalu namba 1.
Wewe Mnyalu, Wanyalu mna balaa.
Mimi Mnyalu original. Tuna balaa mchango ajiandae kupitia jezi. Wasalamu alaykum.